تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض، فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه، كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا غراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. صدق الله العظيم وصدق رسوله نبي الكريم. ونحن على ما قال ربنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. أيها الأعزاء، أسأل الله كما جمعنا في هذا المسجد أن يجمعنا في جنات فردوس ورياض الله. Namuomba Mwenyezi Mungu kabla ya kuingia katika mada yetu mubasharatan, moja kwa moja, atujalie kukusanyika kwetu msikitini hapa iwe kesho kiyama makutano yetu katika pepo biidhnillahi taala. Watukufu wa Islam, kijana mmoja sahaba wa Mtume Muhammad ambaye ni maarufu anajulikana Abdullah ibn Umar. Kijana huyu aliiona nuru ya Uislamu kabla ya kuiona nuru ya Uislamu baba yake Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab. Abdullah ibn Umar ilipomjia nuru ya Uislamu moja kwa moja akaingia katika Uislamu. Na siku alipokuja kusilimu baba yake akawaita watoto wake wote na familia yake, yani mke, mume, mke na watoto wake katika saidin wahid. Alipowakusanya akawaambia, laqad jaani nura alislama faatba'uhu, nimeiona nuru ya Uislamu nikaamua kuifata. Wa inni uridu an tatba'uhu kama ittaba'ani, na mimi ninachokitaka kutoka kwenu nyinyi muifuate nuru hiyo kama vile nilivyoifuata mimi. Faqala Abdullah ibn Umar, ya abi qad ittaba'tu nura al-islama mundu sanatan au sanatayn. Baba, mimi nikwambie tu, mimi nuru ya Uislamu nimeiona sasa hivi ni mwaka au miaka miwili toka nislimu. Kwa hiyo wewe kama umeiona sasa hivi nuru ya Uislamu, mimi nimeiona mapema. Fakada Umar an yadriba ibnihi, Mpaka Umar akakaribia kutaka kumpiga mtoto wake, akamwambia atara nura alislama walam tunabbina, unaiona nuru ya Uislamu halafu hutuambii? Ulitaka sisi tupotee kule kesho peponi tusiingie kesho kiyama? Kwa hiyo huyu mtoto alikuwa ni mtu ambaye ana nafasi kubwa kulikoni baba yake. Manake kaiona nuru ya Uislamu kabla ya baba yake. Zile fadhila za wa mwanzo wa mwanzo alioislimu wakati wa Mtume, yeye ndo amezipata huyu bwana Abdallah ibn Umar. Kwa nini namtaja yeye? Alisema siku moja Abdallah ibn Umar, qiyamul hayati arba'a, yani maisha haya tunayoishi yamegawika katika nguzo nne. Msikiti wetu huu umesimama kwa sababu ya nguzo zilizomo. Uislamu wetu umesimama kwa sababu ya nguzo zake. Imani yetu imekuwa thabita kwa sababu ya nguzo zake. Sasa na haya maisha yana nguzo zake. Akazitaja nguzo zake huyu bwana anayeitwa Abdullah ibn Umar, anasema nguzo ya mwanzo ni alimun alladhi amilun biilmihi, ni mtu anayejua, mwanachuoni ambaye anaitumia elimu yake. Wajahilun, na mtu mwingine hajui, alladhi la yastakbar au alladhi la yastakbar an yataallam, ni mtu asiyejua lakini pia hafanyi kiburi katika kujua kwake. Yani hajui lakini hafanyi kiburi kwamba mimi sijui, kwa sababu wapo katika maisha kuna watu aina nne katika maisha: rajulun yadri wa yadri annahu yadri, wa rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri, wa rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri, wa rajulun alladhi yadri wa la yadri annahu yadri, wa rajulun alladhi la yadri wa yadri annahu la yadri. Hawa ni watu katika maisha tunao. Kuna mtu anajua na anajua sasa kama mimi ninajua, na kuna mwingine hajui na hajui sasa kama yeye hajui, na kuna mwingine anajua lakini hajui kama anajua, na kuna mwingine anajua na anajijua kwamba yeye hajui. Katika maisha hawa watu tunao wote, na sote hawa tutawaona katika maisha tunayozunguka. Basi akasema Abdallah ibn Umar, lazima awepo na mtu wa pili, jahilun alladhi la yastakbaru an yataallam, ni mtu asiyejua lakini hafanyi kiburi katika kujua kwake, kutaka kujua mambo. Na mtu mwingine alghaniyun, tajiri, alladhi la yabkhulu mali, haizuii mali yake katika kuitoa. Na mtu wa mwisho wa faqiru alladhi la yabiu akhiratahu bidunya, ni mtu fakiri lakini haiuzi akhira yake kwa sababu ya dunia. Watu hawa lazima wawepo katika maisha, ndiyo hapo uhai wa maisha utakuwepo. Sasa basi, idha lam ya'malu alalimu biilmihi istakbara aljahilu an yata'allam, yule anayejua mwanachuoni akisema mimi situmii elimu yangu, basi yule asiyejua atasema siendi kusoma. Mwanachuoni anajua elimu yake na anafahamu watu hawa wamepotea, wanahitaji kuongozwa, halafu yeye anajua akagugumia akasema siendi kuwafahamisha chochote, basi yule asiyejua istakbara an yataallam, na yeye atafanya kiburi, hataki kwenda kusoma. Wa idha lam yunfiqu alghaniyu malihi baa alfaqiru akhiratahu bidunya, na yule mtu tajiri asipoitoa mali yake, basi yule mtu fukara anakwenda kuiuza akhira yake kwa sababu ya dunia. Atakuwa tayari kwa chochote kile kukifanya, lakini kwamba yeye na yeye aipate dunia kama walivyoipata watu wengine. Atakuwa tayari kuidhulumu nafsi yake, lakini yupo tayari pia kupoteza vyovyote vile, ili mradi na yeye apate chochote, lukmata aishan min at-ta'ami au min al-mal, ili na yeye apate kuishi. Hawa wote katika maisha wapo. Na sasa jiangalie wewe upo katika kundi gani katika makundi haya manne au nguzo hizi nne, upo wapi? Ukijigundua basi anza kujiwekea mikakati kabisa ya maisha yako, ili usije ukafikia pabaya. Na tunachokusudia ni kufikia pazuri biidhnillah. Waislamu leo biidhnillah, kama ilivyoagizwa na kupewa ruhusa katika Alhamisi iliyopita kuwa zitaanza darsa zetu katika msikiti huu kwa kila siku ya Alhamis, siku moja tu, wala hatutozifanya kuwa ni siku ya wiki nzima, yauman moja tu. Sasa katika maisha yetu sisi tuna masiku mangapi tunayo?
Na nyakati ngapi tunazitupa kwa ajili ya dunia? Sasa siku moja ambayo tunayo, vipi tutaitumia kwa ajili ya kutengeneza uhai wetu wa baadaye? Kwa sababu uko baadaye kuna maisha ya uhai milele, au kuna maisha ambayo utakuwa unakufa na kuwa hai, unakufa na kuwa hai. La yamutu fiha wala yahya, yani kuna moto wa jahannam ambayo watu wakiingizwa huko hawatakuwa hai wala hawatokufa. Walladhina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alayhim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adhabiha kadhalika najzi kulla kafur. Huko kesho kiyama kuna Mwenyezi Mungu anasema kwa wale waliokufuru hawakuwa na wakati duniani kwa ajili yangu mimi. Walladhina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alayhim fayamutu, wallahi wana moto wa jahannam hawatokwenda kuwa hai humo wala kufa. La yuqda alayhim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adhabiha, hawafi wala hawi hai na wala huko hawatopunguziwa adhabu ya kaburi. Wadhalika jazaa'u kulla kafur, na hiyo ndiyo malipo ya kila mwenye kufuru. Tena Mwenyezi Mungu akasema vipi katika moto huo wakishaingizwa? Wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, ewe Mola wetu na kuomba tutoe. Wanapiga kelele katika moto wa Jahannam, wanaombwa watoe ili wakautenge muda kwa ajili ya Allah duniani, wakati muda ule umeshawapita hautowarudia tena. Sasa wanamuomba Mola wao tutoe, akhrijna na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal, tutoe tukafanye matendo mema badala ya yale maovu tuliyoyafanya kwako. Kunna na'mal. Mwenyezi Mungu awaambie, awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara waja'akumun nadhir, hivyo tukukupeni umri ambao ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, mmekuwa kwa miaka 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, umri umekuja mpaka Mtume akasema a'maru ummati ma baina 60 wa 70, katika umri wa umma wangu watakuja kuwa na umri wa miaka 60 na 70, yani wachache sana, wa qalilu minhum manil ghalibun, wachache ndo atakayeweza kuvuka katika umri huo. Sasa je, wewe umeshajidhatiti nafsi yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, uko katika nafasi gani na kundi gani? Ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wajaakumun nadhir, halafu wakakujieni nyinyi waonyaji wakakukatazeni hivi sivyo, kuweni hivi, hivi sipo, huku njia hii sipo, piteni njia hii. Wajaakumun nadhir fadhuku fama lidhalimina min nasir, endeleeni kuwepo huko, hakuna nusra yoyote mtakayoipata. Hivi ndivyo itakavyokuja kuwa kesho kiyama kwa wale watu ambao wamekosa muda kwa ajili ya Allah, wakakosa muda kwa ajili ya kuomba toba, wakakosa muda kwa ajili ya kutakiwa msamaha. Wale wanafiki, Mwenyezi Mungu Mtume alipoambiwa na Allah waite na wao waje kutakiwa msamaha, waite waambie waje na wao wakae kitako ili mutake msamaha pamoja nao. Wao walikuwa wakifanya nini? Wakikimbia zaidi na zaidi, ndio anakaa mbali na Mtume Muhammad. Kwa hiyo haya yote yatakayokuja kutokezea kwetu sisi kesho kiyama, Allah atunusuru na adhabu za moto wake. Kwa hiyo tumechagua wakati wetu huu wa maghribi kwa siku yetu ya Alhamisi tuwe tunasoma darsa, na darsa malengo yake ni matatu. Lengo la kwanza darsa za msikiti wetu huu ni kuhuisha msikiti, yani msikiti upate uhai wake, kwa sababu msikiti wakati wa Mtume haukutumika kama ni kwenda kusali na kurudi nyumbani ukaenda ukafanya shughuli nyingine, abadan. Bali msikiti wakati wa Mtume ulitumika ni sehemu ya kutoa darsa, ni sehemu ya mafundisho ya kivita, Ni sehemu ambayo watu wanakuja kuchukua elimu, ni sehemu ambayo watu wanapeleka haja zao mbalimbali. Misikiti haikuwa tu kama kusuru wa buyutina, hayakuwa kama ni makasri au nyumba zetu, lakini misikiti ilikuwa ikihuishwa katika staili kama hii. Mwenyezi Mungu akasema, innal masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi abada, hiyo misikiti ni ya Allah, wala msije mkaenda kwa jambo jingine mkaja mkaomba mwingine asiyekuwa Allah. Misikiti huisheni kwa namna hiyo. Ala alasaf, watu wanakimbia katika kuhuisha msikiti. Aina almafar, ila aina almafar, unakimbia wapi sasa? Ila dunya tanfiru, unaikimbilia dunia, au ila alakhira muqbira, au unaenda kuikabili akhira. Fa in kunta munfiran ila alakhira faamaluka salihan au qabiha, ikiwa unaikimbilia akhira, je, matendo yako ni mazuri au mabaya? Wa in kunta tanfiru ila dunya, na ikiwa unaikimbilia dunia, hal laka waqtun allati baqaita ila Allah, hivi una wakati wowote ulioubakisha kwa ajili ya Allah? Haya ni mauidha ninayaleta kwenu Waislamu kwa ajili ya kupata tadhakkar. Tadhakkaru ukufaka yauma alhashri uryana, kumbukeni siku ambayo tutakuja kwenda kusimamishwa kwa Allah mbele ya Allah, tutakapokuja kuulizwa masuala mengi sana, na atakayeshinda atakwenda peponi, atakayeshindwa atakia zake motoni. Kwa hiyo darsa ya mwanzo ni kuhuisha msikiti wetu, hili ni lengo la kwanza. Ama lengo la pili ni tarbiyatun nufus, kuzilea nafsi zetu katika misingi sahihi ya Uislamu. Hii ndiyo lengo la pili. Hizi nafsi zetu zinakufa. Anna qulubana la tasdaa kama yasdau alhadid. Mtume anasema inna quluba, hakika hizi nyoyo, la tasdau kama yasdau alhadid, zinafanya rasti, zinakufa kama vile vyuma vinavyokufa. Sasa vipi tutahuisha Mtume, vipi tuzihuishe nafsi zetu ikiwa zinakufa nyoyo hizo? Msikilize Mtume anasema vipi katika kauli yake, alaikum bimajalasati lulama wastima'i kalami lhukama fa inna Allaha yuhyi qalbu lmayiti binuri lhikma kama yuhyi ardu lmayiti bimai lmatar. Juu yenu kukaa na watu wenye kusomesha ilmu mbalimbali, ikiwa ni ilmu dunya au ilmu lakhira, kaeni nao, halafu kuwa na subra, usiwe na pupa ya kupata kitu, kuwa na subra. Tasabbara ala murra aljafa min muallimin wa'lam anna rusuba alilmi fi nafarati fa in lam yadhuq dhulla alilmi sa'atan tajarraa lidhulli aljahli tula hayati wa man fatahu at-ta'limu waqta shababihi fakabbir alayhi arba'an liwafati inna alfata bililmi wattuqa fa in lam yakun fala i'tibara lidhati. Mshairi al-Imam Shafi anasema tasabbar, kuwa na subra, chukua uchungu wa elimu kutoka kwa mwalimu, chukua uchungu wa elimu sehemu yoyote ile, lakini kuwa na subra. Tasabbar ala murra aljafa min muallimin wa'lam anna rusuba alilmi fi nafarati. Fahamu upumbavu wa watu wa dunia yetu ya sasa hivi ni kwa sababu wamekimbia elimu darasani ilipokuwa ikisomeshwa. Mambo yanayokwenda ya kutokujua vitu hususan katika dini yetu ya Uislamu ni ile nafarat, kukimbia. Hatuhitaji kabisa mambo ya Allah. Sasa huo ndo ujinga wa watu wengi watakao kwenda kuingia motoni kesho kiyama. Sikiliza Mwenyezi Mungu anasema vipi kuambia wale watu ambao wanasoma na watafanywa nini kesho kiyama. Ya ayyuhalladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu wa idha qila lakum inshuzu fanshuzu yarfa'il ladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, walladhina utul ilma darajat, na kwa wale watu ambao wamepewa elimu watainuliwa tabaqatan ila tabaq, yani watapanda juu na juu na juu darajat, kwa sababu walikuwa tayari kuchukua uchungu wa elimu kwa wakati wowote na saa yoyote. Kwa hiyo Waislamu tusiwe na pupa ya kukimbia. I'mal liduniyaka kaannaka taishu abadan, matendo yako ya duniani yafanye kana kwamba utaishi milele.
Wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan, lakini matendo ya akhira yafanye taratibu. Naam, i'mal li dunyaka ka'annaka ta'ishu abadan, yafanye matendo ya dunia kama vile utaishi milele. Wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan, lakini fanya matendo ya akhira kana kwamba kesho utakufa. Kwa hiyo alaikum bimajalasati ulama, kaeni na wanachuoni, kaeni na watu wenye elimu zao, wastimai kalami alhukama, alafu sikilizeni sana kauli za watu wenye hikma. Fa inna Allaha yuhyi qalbu almayiti binuri alhikma, kwa sababu Mwenyezi Mungu anahuisha moyo uliokufa kwa nuru ya hekima. Kama yuhyi ardhu almayiti bimai almatar, kama anavyohuisha ardhi iliyokufa kwa maji ya mvua. Kwa hiyo Waislamu lazima tujidhatiti nyoyo zetu sisi zisighurishwe sana na dunia. Mataun hayatun qalil, maisha haya ya starehe ya dunia ni machache sana, lakini akhira huko kuna khairan wa abqa, kuna bora zaidi na ni yenye kubakia. Hili ni lengo la pili, tarbiyatun nufus, kuzilea hizi nafsi zetu. Inna Allaha la yanzuru ila ajsadikum wala ila suwarikum, Mwenyezi Mungu haangalii viwiliwili vyenu wala sura zenu. Wa innama yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, na si vinginevyo Mwenyezi Mungu anaangalia nyoyo zenu pamoja na amali zenu. Katika moyo wake mtu kuna nini, matendo yake yako vipi? Mwenyezi Mungu ndio anaangalia sehemu hizo, lakini sehemu nyingine zote Allah haangalii. Si kiwiliwili, uwe na kiwiliwili kikubwa kama walivyokuwa na viwiliwili walivyokuwa waliopita, uwe na moyo mkubwa kama waliokuwa wana moyo mkubwa, lakini kitu gani kimo ndani ya moyo na kitu gani kinafanywa na wewe? Hapa ndipo Mungu anapokutizama. Na la mwisho kabisa, unwani ya darsa yetu itakuwa Qusasul Quran, visa vyote vilivyozungumzwa ndani ya Quranul Karim. Nimeitizama Qurani nikaikuta ina 75% imezungumza qasas peke yake, asilimia 75 inazungumzwa qasas peke yake, na nikaja nikaipata 25% inazungumzia mambo ya sheria ya Kiislamu, mambo ya tauhidi, mambo ya lughat na mambo mengine. Nimekuja kuipata asilimia yake ni ndogo, inafikia 25, lakini 75% inazungumzia zaidi qasas. Kuna miongoni mwa visa ambavyo vya kweli katika Qur'ani na vingine vimepigwa mfano kwa watu tu. Mwenyezi Mungu anamtolea tanabba yoyote mtume wake kwa ajili ya watu wake. Ikiwa wao wanafanya hivi, basi hebu wape mfano wa kisa hichi waelewe kwamba mambo kama hayo mnayoyafanya tayari yalikuwa, mambo kama hayo mnayofanya mwisho wake ni huu hapa. Nikapata Qur'ani inazungumzia mambo haya yote mawili. Sasa hebu twendeni tukaanze leo kisa chetu cha mwanzo kabisa, tupate ibra. Laqad kana fi qasasihim la ibaratan liulil albab, hakika imekuwa katika visa vyao kuna ibra. Hawa watu tunaokwenda kuwazungumza, ibaratan, kuna ibra, mazingatio, liulil albab, kwa watu ambao wana akili. Mnawajua watu wenye akili Waislamu? Wasikilizeni watu wenye akili, halafu tujitizame sisi katika watu wenye akili yao tumo au hatumo? Na tukijigundua hatumo, vipi tutarudi katika watu wenye akili? Sikiliza Mwenyezi Mungu anasema nini katika suratu Ali Imran, aya za mwisho mwisho. Allah anasema, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin liulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيت وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا Mwenyezi Mungu anasema ma khalaqta hadha batilan subhanak. Wale watu wenye akili wanaitizama mbingu na ardhi, katika utofautiano wa mbingu na ardhi, tofauti ya usiku na mchana, khalki ya Allah, uumbaji wa Allah, mbingu na ardhi, yote haya Mwenyezi Mungu. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila. Wallahi, hii mbingu na ardhi hukuiumba kwa ubatili, yani haina tanguzo. Ma yumsikuhunna illa arrahman, hakuna tanguzo moja iliyokwenda kuzuia isipokuwa ni Allah. Haya yote ni watu wenye akili wanafikiri. Tena watu hao wanasimama usiku, alladhina yaqumuna, wanasimama usiku na wanasujudu usiku na wanafanya mambo yao wakati wa kiza, wengine hawajui, na wanalia kwa sababu ya kuhofia haya mambo ya Mwenyezi Mungu. Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaita, wallahi amedhulumika sana mtu ambaye atakwenda zake motoni. Wama lidhalimina min ansar. Rabbana, tunamwomba Mola wetu. Hawa ni watu wenye akili. Innana sami'na yunadi yunadi liliman an aminu birabbikum fa amanna. Tumemsikia mnadi akinadia muaminini Mola wenu tukaamini. Ndio watu wenye akili. Kwa hiyo laqad kana fi qasasihim la ibra, katika visa vyao hawa vilivyopigwa mifano ndani ya Qur'ani kuna ibra ndani yake, mazingatio. Ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi wa tafsilan wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Haikuwa visa hivi vinavyotajwa na Allah katika Qur'ani hadithan muftara, ni hadithi za uzushi abadan, hazikuwa hadithi za uzushi. Walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi, imekuwa ni hadithi za kweli kabisa ambazo ziko baina yao. Haya mambo tunayoyasoma sasa. Habari yetu ya leo Waislamu itakuwa ni ya watoto wawili wa Adam alayhi salatu wassalam. Watoto hawa wawili, mmoja akiitwa Qabil wa Habil. Bayanaha Allahu fil Qur'anul Karim, ameweka ubainifu kabisa katika Suratul Maida Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an. Watoto wawili wa Adam. Tunafahamu sote kwamba Adam nafakha fihi min ruhi, amepewa na Allah roho, imepulizwa kwake roho. Tunafahamu kwamba Adam adkhalahu Allahu aljanna, Mwenyezi Mungu kamuingiza peponi. Tunafahamu Adam sajadahu almalaika, wamemsujudia malaika. Yote ya tunafahamu. Jambo la mwisho sasa tunatakiwa tulijue kwamba Adam alitolewa peponi, wa qulna ihbitu minha jamia, tokeni peponi nyote kaishini duniani, wafanye matendo yao duniani huko, lakini atakayefanya mazuri atarudi katika pepo yangu, atakayefanya mabaya ataishi katika moto nimeuandaa. Kwamba kumbe sisi binadamu sio watu wa motoni. Kauli hii nilisha kusema hapa msikitini, sisi sio watu wa motoni kabisa, bali sisi ni watu wa peponi, kwa sababu Adam na Hawa walitakiwa watuzae sisi mule peponi, tuneemeke na neema za Allah, lakini kutokamana na khata ya Adam, Mwenyezi Mungu anasema ya Adam uskun anta wa zawjuka aljannata fakula minhuma ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Adam yeye ndo akakosea, faazallahuma ash-shaytan, shaytani akamtelezesha Adam, fa akhrajahuma mimma kana fi, Mwenyezi Mungu akawatoa mule walimokuwemo. Kwa hiyo sisi kumbe ni watu wa peponi, sio watu wa motoni fakat. Sisi ni watu wa peponi kabisa. Kwa hiyo sasa huku duniani atakayefanya ufisadi, basi Allah anasema makazi yake motoni. Atakayefanya mazuri ninayopenda atarudi katika pepo yangu. Ni mtihani tumepewa. Sasa twende tukawaangalie watoto wawili Adam, huyu Kabili na Habili. Nini kilitokea katika hayati yao, katika maisha yao? Anasema katika wenye kuzitafsiri zile aya nilizozitanguliza pale mwanzo, watlu alaihim naba abnai adama bilhaqi ambiuhum qasasihim, yani wape habari, iqsishim, wape habari wao watoto wawili wa Adam, ibnai Adam, naba abnai Adam, manake naba ni habari, wape habari ibnai Adama bilhaqi, watoto wawili wa Adam kwa ukweli kabisa. Waqsisil qasasa la'allahum yatafakkarun, wape habari ya hicho kisa, huenda wakapata kufikiri. Watoto wawili hawa Anasema annahu kana la yulada mauludan, annahu kana la yulada li adama mauludan illa wulida ma'ahu jariya, ilikuwa hazaliwi kizazi chochote, hakizaliwi kizazi chochote isipokuwa kinapozaliwa huzaliwa na mwanamke. Manake anazaliwa pacha, mwanamke na mwanamme. Habari hii kuletwa, kuna mambo ya husud, mambo ya hasad, albaghi, mambo ya ubaya, ndio maana ikaletwa habari ya kisa hii. Waambie hao, watlu alaihim naba abnai adama bilhaqi, wape habari za ukweli kabisa kwamba watoto wawili hawa au watoto wa Adam ilikuwa wanazaliwa kila siku asubuhi na jioni. Manake asubuhi wanazaliwa watoto wawili wa kike na wa kiume, na jioni ikipambauka wanazaliwa watoto wawili wa kike pamoja na wa kiume. Sasa watoto hawa ikazaliwa watoto wengi sana, miongoni mwa waliozaliwa ni mmoja wao Habil wa Qabil. Wa kana Qabilu akbara huma, yeye Qabil alikuwa ni mkubwa zaidi kuliko ni Habil. Qabil alikuwa ni mkubwa zaidi kuliko Habil. Wa kana lahu au wawadaa Adama laha, wawadaa lahu Adam, Adam akamzaa huyu mtoto anaitwa Qabil, maaha amraatan wadi'atan wa Habil wadaa Adama laha wa wadaa Adamu lahu bimraatin qabihatan damima. Anasema mwenye kutafsiri anasema Adam alipozaa watoto wawili hawa, Qabil alizaliwa na dada aliyekuwa ni mrembo sana wadhia, na huyu Habil alizaliwa na dada ambaye ni mbaya sana. Kwa hiyo Qabil kazaliwa na dada mrembo, lakini huyu Habil amezaliwa na dada mbaya sana. Na ni kaida, na hii ndio khalki ya Allah. Tuone tofauti ya Allah kwamba yeye anaumba vizuri na anaumba vibaya, wala hatupaswi sisi kutoa kasoro za Allah. Macho yetu tu yanaona kichi kizuri na hichi kibaya, na bila shaka ukiona wewe kibaya, wenzako akiona kizuri, na unachokiona wewe kizuri, wenzako wanakiona kibaya. Hii ndio hali ya dunia inapokwenda, na hii ndio sunnatul haya. Kwa hiyo ikafikia wakati sasa watoto hawa waozeshwe. Mtoto wa kiume wa asubuhi ikawa inasemwa fayatazawaja alghulam hadha albatni jariya hadha albatni alakhara, wayatazawaja jariya hadha albatni ghulam hadha albatni akhara. Ikawa anamuoa mtoto wa kiume mtoto wa kike wa asubuhi, na mtoto wa kiume wa asubuhi anamuoa mtoto wa kike wa jioni. Mtoto anazaliwa wa kiume asubuhi atamuoa mtoto anazaliwa jioni wa kike, na mtoto anazaliwa jioni wa kike atamuoa mtoto wa kiume, ataolewa na mtoto wa kiume anazaliwa asubuhi. Hivi ndivyo hali ikawa inakwenda. Naam, kwa sababu ya hali ilivyo haiwezekani kwamba labda akatafute amkute mwanamke huko amuoe, abadan. Hapa hapa watoto hawa hawa wa Adam wataoana wenyewe kwa wenyewe liajli alhal, kwa sababu tu kwa ajili ya ile hali iliyokuwepo pale. Sasa Habili akamfuata kaka yake Qabil. Nimesema Qabil ni mkubwa kuliko Habil. Ya Qabil, ankihni ukhtaka wa ankihuka ukhti. Ewe Qabil, ninachokutaka kwako niozeshe dada yako, nitakuozesha dada yangu. Ankihni ukhtak, niozeshe dada yako, wa ankihuka ukhti, na mimi nitakuozesha dada yangu. Anamtaka ruhusa, niozeshe dada yako, na wakati umeshafika sasa wa kupata ziwaji ya kuoa, na mimi nitakuozesha dada. Na hii ndio sheria yetu kutoka kwa Adam. Baba yetu Adam ametupangia haya mambo yawe. Na huyu Qabil alikuwa ni sahibu dhar'i, sahibu az-zar'i, naam, sahibu az-zar'i. Qabil yeye alikuwa ni mtu shamba, bwana shamba, manake yeye alikuwa ni mkulima. Lakini huyu Habil alikuwa ni sahibu dhar'i, yeye alikuwa ni mtu ambaye ana mifugo, alikuwa ni mfugaji. Lakini kaka yake Qabil alikuwa yeye ni mtu ambaye kazi yake ni kulima. Haya mambo mawili yapo zamani, ufugaji na ukulima. Na hapa ndipo tunapokuja kupata Kwamba kazi hizi mbili hazimuingizi mtu katika haramu, kwa sababu ni kazi ya mkono wake na ni kazi ya jasho lake. Wama kana nabiyan illa waqad ra'iya alghanam, na hakukuwa mtume yoyote isipokuwa kwanza alianza kuchunga mbuzi, ili apate kuoneshwa kwamba kuna kadhia, binadamu wana kadhia, kwa sababu binadamu ukisha kumvuta katika tauhidi hapa, ukimwambia njoo huku kuumiwa shakimbia huko, ikabitabidi wale ukawafanye warudi huku, na ukisha kuwarudisha wale tayari sitini wameingia katika chochoro nyingine, uwarudishe. Ndio maana akaambiwa Mtume anza kuchunga mbuzi. Ndio wama kana nabiyan illa waqad ra'iya alghanam. Kwa hiyo mifugo ni jambo ambalo lipo tangia enzi za mwanzo wa dunia yetu. Kwa hiyo anamwambia niozeshe dada yako, nitakuozesha dada yangu. Qabil akasema la, hapana. Hiya ukhti, kwanza yeye ni dada yangu. Wulidat mai, amezaliwa pamoja nami. Wa hiya ahsanu min ukhtik, alafu yeye ni mrembo zaidi dada yangu kuliko dada yako Habil. Dada yako mbaya sana, alafu mimi ndo nije nimuoe dada yako. Hii inatokea kwa shabab, vijana kama sisi huwa tunapenda tuwe wanawake wazuri, na ndio maana Mtume aliposema katika hadithi tunkahu almar'ati bi arba'in, yani mwanamke huwa anaolewa kwa mambo manne. Yule mwanamke huwa anatizamwa mambo manne ndipo anaolewa. Bijamaliha, kwanza mtu la mwanzo analolitizama uzuri wake, mrembo au mbaya. Sijekuwa tunaenda kuoa lakini kitu mashine mbaya kweli kweli. Mwanzo kwanza anatizama uzuri. Na Al-Imamu Malik rahmatullahi alayhi, mamake inasema kwamba alikuwa na sura mbaya, damima, ni mtu mwenye sura mbaya mamake Imam Malik rahmatullah, kwa sababu baba yake anaitwa Anas ibn Malik ibn al-Amr. Baba yake Anas ibn Malik mwanzo anataka kuoa, alimfuata baba yake, ya abi alwaqtu al'an uridu an uzawij, sasa hivi nataka kuoa baba, ushafika wakati wangu. Sasa baba yake akafanya bahthi ya kumtafutia mke mpaka akampata. Alipompata akamwambia, tayari mwanangu, na tayari tumeshakuozesha binti huyo. Idhhabu ila tilka alghurfata, nenda katika chumba kile, wasatara zawjatak, na utamuona mke wako, fi mahaliha, katika sehemu yake. Sasa falamma dhahaba fi tilka alghurfa, alipofika katika chumba kile, faraaha fi makaniha, akamuona, lakini alipomuona wajhuha damima, uso wake mbaya, hajampenda imam babake Imam Malik. Imam babake Imam Malik anayeitwa Anas ibn Amr akasema, ah, ndio mke gani unaozeshwa mimi? Wanawake warembo wote wa Makka hii Madina nzima, mimi nikaozeshwe mwanamke huyu? Lakini anazungumza yale fi nafsihi alhal. Yule mwanamke akasema, alipomjua hali yake huyu Anas, Malik ibn Anas au Anas ibn Malik, akasema kumwambia, asa an takrahu shay'an fi mahallin khair, huenda ukachukia kitu katika sehemu yenye kheri. Indi wajhu damima, mimi na uso mbaya, lakini asa an takrahu shay'an, unaweza ukachukia kitu sehemu hiyo ina kheri ndani yake. Alipoambua maneno yale, baba yake Imam Malik akapata kidogo moyo wake ukarudi, rajaa ya kulubu ya kalbi yake ikarudi kidogo, akaamua kukaa naye usiku ule. Lakini falamma asbaha alaihi, alipowapambaukiwa, ghabat anha, akamkimbia huko, akamwacha huko huko katika jumba yake peke yake, akakaa huko asha biduniha, akakaa maisha yake mbali bila ya mke wake. Fatarara alimamu bila abi wa huwa hayyun, Alimamu Malik akazaliwa usiku ule, yani baada usiku ule akapata yule mwanamke akapata ujauzito, akaishi Imam Malik baada ya kuja kuzaliwa sasa, manake mwanamke huyu alimzaa Imamu Malik. Imamu akaishi akakuwa, baba yake yu hai lakini hayupo. Sasa siku moja aliporudi sasa huyu baba yake anaingia katika ardhi ya Madina, akapata watu wote wako msikitini, na yeye akaingia msikitini akakaa kitako katika Masjidu Nabii, yani Masjidi Nubuwa, msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anampata kijana yuko mbele anasomesha watu pale, akawauliza waliokuwepo pale, ibnu man hadha, huyu ni mtoto wa nani? Wale watu akasema huwa ibnu Malik, huwa ibnu Anas, huyu ni mtoto wa Anas, lakini hana baba hapa.
Watu washamsahau huyu mzee, maana katika wakati ule kijana yule amemaliza kusomesha darsa, anakwenda zake, akamfuata baba, akaamua kumfuata mtoto wake, akamwambia nipeleke nyumbani kwenu, nipeleke mpaka kwenu. Akampeleka nyumbani kwao, hapa ndio nyumbani. Akamwambia nenda kamwambie mama yako maneno yafuatayo: asa an takrahu shay'an fi makanin khair, unaweza ukachukia kitu katika sehemu yenye khairi. Yule kijana akenda mpaka ndani, afahamu chochote, hamjui kama ndo baba yake au si. Kenda akamwambia mama yake, mama, hapo nje kuna mtu anasema asa an takrahu shay'an fi makani alkhair. Mama akamwambia huwa abuk, huyo ni baba yako, mwambie ampite. Uharibuha urahibuha, namkaribisha, mwambie apite. Akapita pale, akamwambia huyu ni babako. Alikimbia miaka hiyo mingi, ala hajamfukuza kwa sababu alimuona kwamba mwanamke ka realize mwenyewe kwamba mimi siko katika uzuri. Kwa hiyo tunkahu almar'ati bi arba'in, mwanamume anakimbilia mambo haya manne kwa mwanamke, na akiyagundua yapo yote hayo, moja kwa moja anaenda kuoa. Kwanza jamaliha, anatizama uzuri wake. Je, face yake, uzuri wake kweli ama ni mtu tu wa kawaida? Na Mtume amekataza wanawake warembo kwa kuzungumza hadithi ifuatayo. Seme, msikilize Mtume anasema hivi: ittaqu hadrai diman, ogopeni sana wanawake warembo sana, lakini wanapotokea wanawake hao mimmambitisu, katika sehemu mbaya. Mwanamke mzuri lakini anapotoka, alipozaliwa ni sehemu mbaya ajabu. Ni mfano ufuatao: ukitembea katika majaa mara nyingi utakuja utaukuta mchicha umemea mzuri kabisa, unapendeza, ukiuona utadhani kwamba huu haujawahi kutiwa dosari, lakini dosari yake kubwa ni lile jaa, kwamba umemea katika jaa, haupendezi. Sasa ndio mfano wa mwanamke mzuri, lakini anapotokea ni mahala mabaya, yani kwa pahali ambapo hapastahiki. Ndio ilivyo uzinifu wake kwa sababu ya urembo alionao, tabia chafu zake kwa sababu ya urembo alionao, yeye ndo anayejivuna kwa sababu ya urembo alionao. Lakini yale yote ukiangalia nyumbani kwao, pengine ndiyo masdar, ndio chimbuko ya yale yote anayoyafanya mwanamke huyu. Kwa hiyo jamaliha, nitizamo mali wa maliha, uzuri, alafu nitizamo mali yake, mali yake. Kitu cha pili kinachotizama, cha tatu, hisaba, nasabu yake. Nasabu yake inatizamwa kwanza, vipi nasabu yake ni nzuri au nasabu yake huyu hakuna kizazi? Na Mtume anasema tazawadu alwalud alwaduda, oweni wanawake wazuri muwapendao, halafu oweni wenye kizazi. Ndio maana kule darasani tulipokuwa tukisoma, mwalimu alitupa mfano, labda akadhani ni mfano huwa ni wa kheri ama ni wa shari. Sema kabla ya kuoa kijana wewe, nenda kamuulize yule mwanamke, kwenu mpo wangapi? Nyumbani niko mie peke yangu. Mwalimu akatuambia anza kupiga hatua moja nyuma. Kisha kwambia kwa wewe peke yake, anza kupiga hatua moja nyuma. Alafu muulize tena, hivi mama yako kwao wapo wangapi? Wako wawili tu. Baba yake alikufa, mama yake akaolewa na mwanamume mwingine, lakini alipoolewa hakuzaa tena. Kwa hiyo wapo wawili tu, mama mmoja, baba mmoja. Ongeza step nyingine back, rudi step nyingine moja nyuma. Alafu muulize kwa baba yako wako wangapi? Baba yeye kwao yuko peke yake. Mama yake na baba yake walikufa mapema sana. Pinda nenda zako. Manake amechukulia kwamba hapa hapatakuwa na kizazi. Lakini umemwona mwanamke ukamuuliza, kwenu mko wangapi? Sisi tuko 10. Piga step moja mbele. Halafu muulize tena, wazazi wako, baba yako kwa wako wangapi? Wako 14. Ongeza nyingine mbele. Halafu muulize mama yako wako wangapi kwao? Wao wako 7. Nenda kapose. Hapo kizazi kipo. Huu ni mfano wake mwalimu akionyesha kwamba kwa ile hadithi, mafhumu ya hadithi ni mantiki inasema tazawwadu alwaduda alwaduda, yani oweni wanawake ambao wenye kizazi mwapendao. Yeye akachukulia kwamba hapa patatakiwa wanawake ambao kwao kipo kizazi, wao wapo 10, kwa wazazi wao baba yake na mama yake wako wengi, hapo kipo kizazi, nenda kaoe na utakipata kizazi. Ni mifano tu, yaweza ukampata mwanamke kwa yuko peke yake, lakini yeye akaja kazaa watoto takriban 20. Yote hiyo ni hali na inatokezea. Kwa hiyo hayo ni mambo yanayokimbiliwa, lakini Mtume anasema fadhfadh bidhati dini tarbati yadak, tafuta mwanamke mwenye dini utatulia mikono yako.
Tafuta mwanamke mwenye dini yake ili mikono yako itulie, wala usihangaike na mambo hayo. Hayo ni tunka. Huyu mwanamke huwa anaolewa mara nyingi, lakini akiwa na dini yake hapo patakuwa pana islaha. Na anasema alipokuja kuulizwa bwana mmoja anaitwa Al-Hasan al-Basri, liman tuzawiju ibnatak, mtoto wako utamwezesha nani? Akasema uzawijuha taqiyu in ahabbaha akramaha, nitamwezesha mtu mwenye dini yake, ikiwa nampenda tamkirimu, ikiwa hakumpenda hatuacha kumtimizia haki zake. Haya ndio maneno. Kwa hiyo huyu bwana au huyu kijana Qabil alimwambia Habil, wallahi hiya ahaqu minni minka, yeye ana haki zaidi kwangu kuliko wewe. Hiya ahaqu an uzawijaha biha, mimi nina haki ya kumuoa yeye kuliko wewe. Kwa hiyo tafadhali usije ukaingia katika mamlaka haya, ni dada yangu na nampenda, na dada yangu huyu nitamuoa mwenyewe kwa vile tumezaliwa pamoja. Akasema walaisa min amrina wala shariatina, hiyo si sheria yetu wala si katika amri zetu. Akasema inkana au la, ikiwa ama siwe isiwe, mimi nitamuoa mwenyewe dada yangu. Dada yangu mzuri nikamwoa dada yako aliyekuwa mbaya mbaya, sitaki hata siku moja. Adam akaja mwenyewe akasikia ule mzozo baina ya watoto wake wawili Habil wa Qabil. Faamarahu an yuzawijuha Habil, akampa amri mtoto wake Qabil, huyu dada yako ataolewa na Habil. Faaba, akakataa, akasema sitaki baba, sitaki na siwezi kumuoa mimi dada yake. Ikawa hali ile ni ngumu kwake Adam. Adam akainua mikono yake, ya Rabbi, hebu hukumu baina ya watoto wangu wawili hawa, kweli amuoe yeye au dada yake aolewe na mtu mwingine? Allah subhanahu wa ta'ala akahukumu jambo lile, akamwambia Adam, hal ta'rifu innani baitan fil ardi, hivi unajua mimi nina nyumba hapo duniani? Adam akasema Allahumma la, mimi hata sijui kama hapa nyumbani una nyumba, umenileta lakini sijairanda dunia nzima, lakini sifahamu kama una nyumba hapa Makka. Akamwambia naam, inna li baitan Makkah fati bihi, mimi nina nyumba Makka, ifuate nyumba hiyo, lakini ukienda kutoka kwa watoto wawili hao, chukua qurbanan, zawadi, chukua kutoka kwa sahibu zar'i, huyo mkulima, chukua vitu vyake, sumbulatihi zake, jaz'ata sumbula, chukua marupurupu yake ya mavuno yake, nenda nayo Makka. Na huyo mtoto mwingine ambaye yeye anafuga wanyama, chukua wanyama wake. Kwa hiyo huku akachukua juz'ata sumbula al'adhimata, na huyu huku kwake akachukua alkabsh, kondoo ambaye alikuwa ni saminan, kondoo mpana, kondoo kashiba. Kwa hiyo akamchukua Habil akampeleka mbuzi wake kondoo wake kwa babake, lakini Qabil akachukua zile mifugo fakiha, matunda tunda yake, mavuno yake kayachukua akayagawa mara mbili. Manake kaliona fungu kubwa kweli kweli, hili lote ndo liende kwa Mwenyezi Mungu kama ni qurban, zawadi. Kaligawa mara mbili, hili nusu kampa babake, nusu kalichukua yeye akaanza kula. Kwa hiyo Qabil akaanza kujitia nuksi kabla haijafika kurbani kwa Mwenyezi Mungu. Vikachukuliwa vyote viwili, kachukuliwa kapshu kondoo, vikachukuliwa na zile jaz'ata sumbula pamoja na yale mavuno, yakapelekwa zake mpaka Makka. Lakini Adam akiwa anakwenda zake huko Makka, akazungumza maneno kusema kwa kuiambia ardhi, mbingu, ya samaa, ewe mbingu, ihfadhi waladi bil amana, ninachokutaka uhifadhi watoto wangu kwa amana. Mbingu ikasema la, sitaki watoto wako, siwezi kukuhifadhia mimi. Kwa sababu anaondoka pale katika ardhi ile, anakwenda zake Makka. Kwa hiyo wale watakuwa hawana wa kumshughulikia, huenda wakaja wakauana hawa, na mimi napeleka qurban, na washaambiwa wasubiri majibu ya zawadi hizi, ipi itapokelewa kwa Mwenyezi Mungu. Ni itakayopokelewa ndiyo zawadi ya mtoto ambayo amekubaliwa kumuoa huyo binti.
Ikiwa itakubaliwa ya Qabil atamuoa dada yake, ikiwa itakubaliwa ya Habil atamuoa dada yake Qabil. Sasa wakaambiwa wasubiri, na Adamu akaiambia mbingu iweze kuwahifadhi watoto wake wawili wale wasije wakaingia katika makosa, lakini mbingu ikasema hapana, sitaki. Iambie ardhi. Akaielekea ardhi, ya ardhi, ewe ardhi, ihfadhi waladi bil amana, wahifadhi watoto wangu kwa amana. Fa aba al ardhi, na ardhi nayo ikasema sitaki, labda ambie majabali. Akaelekea majabali, ayuha aljibal ihfadhi waladi bil amana, wahifadhi watoto wangu hawa. Na majabali nayo yakakataa. Nani atamwachia watoto wake? Hawana wa kuwatizama. Ndio katika aya, katika miongoni mwa aya za Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema vipi? Msikilize Allah anasema vipi. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi, amana ilichukuliwa ikapelekwa katika mbingu, ardhi. Mbingu ikasema faabau an yahmilnaha, mimi sitaki amana. Ardhi ibebe, faabau an yahmilnaha, akasema na mimi sitaki ardhi. Jabal, majabali ibebe amana, sema faabau an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Lakini mwanadamu yeye ndo akajiona yeye ndio yeye, akaibeba amana. Innahu kana dhaluman jahula, hajitambui mwanadamu huyu. Na hii ndio ile kauli yake Qabil aliposema kumwambia baba yake baada ya vitu vyote hivyo kukataa. Qabil akamwambia baba yake, ya abi tadhhab, wewe utakwenda, watarji'u, na utarudi, watajidu ahlaka kama yasurka, na utawapata watu, utakwenda utarudi, na utawapata watu wako wako vile vile kama ulivyoacha, wana furaha. We nenda utarudi, zipeleke hizo amana mbili sadaka kwa Allah. Ukifika ukirudi, ujue kwamba watu wako watakuwa wako vile vile. Adam kidogo hapa kapata afadhali, amana imebebwa na mtoto wake mkubwa ambaye anaitwa Qabil. Akatoka Adam kuzipeleka qurban, zawadi mbili zile. Sasa Qabil akamwelekea kaka yake Habil, ya Habil, ana ahaqu bi ukhti, mimi nina haki kwa dada yangu zaidi kuliko ni wewe. Angalia, wa ana wasiyan biwalidayya, na sisi na mimi ndio mtu wa mwanzo nitakayeachiwa wasia kutoka kwa wazazi wangu wawili. Angalia, baba nimemwambia kakubali, anakwenda zake kupeleka sadaka zetu Makka. Kwa hiyo mimi madam nasikilizwa na baba, bila shaka nitasikilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini angalia watu wacha Mungu. Habil alikuwa ni mcha Mungu sana. Fasakata fami, mdomo wake kaunyamaza kusema chochote, kamwachia. Alipofika Adam Makka akazieka qurban, zawadi zile. Fa arsala Allahu naran faakala wahidan minhuma, Mwenyezi Mungu akautuma moto, yani naratul baydha, moto mweupe ukaja ukachukua moja katika zile mbili. Yani faakala Allahu alkabsh, yani faakala an-naru alkabshu min sumbulati az-zar'i, Mwenyezi Mungu akamchukua yule kabsh ambaye alikuwa ni kondoo, akaachana na yale zar'i ya Qabil, manake mavuno ya Qabil akayacha, akamchukua yule kondoo akapelekwa zake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mufassirina wanasema hadha alkabshu alladhi dhabahahu Ibrahim, huyu ndo yule mbuzi ambaye au ndio yule kondoo ambaye alikuja akamchinja Ibrahim, yani kumnusuru mtoto wake Ismail kutoka zake peponi. Kondoo yule alihifadhiwa kutokea wakati wa Adam, na mbuzi huyu au kondoo huyu alilelewa na akahifadhiwa na akapewa matunzo na Habilu Taqi, na ndio huyo huyo akaja akashushiwa Ibrahimu amchinje kumnusuru mtoto wake. Hizi ni baadhi aqwali za maulama wakisema hivyo. Kusoma kitabu cha Ibn Kathir utakuta haya yote yamezungumzwa pale, na utafurahi kwa sababu unapata kubainikiwa na baadhi ya mambo.
Kwamba kumbe haya yametokea hivi, na kumbe huyu ilikuwa ni hivi, na kumbe yule kondoo ambaye amekuja ametoka kutoka peponi ilikuwa ni Wahabil. Utapata kubainikiwa na mambo kama, ndio maana bayyana Allahu hadha aljumlata fil Qur'anul Karim. Kwa hiyo Allah akakubali moja moja akaiacha. Tena kule Habil au Qabil yafkharu alaihi, anajifakharisha kwa Habil, mimi nitakubaliwa tu, mimi nitamuoa dada yangu, wewe utamuoa dada yako, wewe vipi ukamuoa dada yangu mie? Akarudi zake Adam kwa watoto wake wawili. Kufika akamwambia, akawaita wote wawili, akamwambia anna Allaha qabila, Mwenyezi Mungu ameikubali qurban, zawadi Habila min Qabil, amekubali zawadi ya Habil na akaikataa Allah zawadi ya Qabil. Kwa hiyo Qabil, zawadi yako haikuchukuliwa. Kwa hiyo alladhi ahaqu an yatazawaja ukhtaka huwa akhuka Habil, na mwenye haki ya kumuoa dada yako ni huyu kaka yako Habil. Adam akawacha watoto wake wawili. Takadu tamayazu min alghaidh, Qabil akatikisika kwa hasira, chuki zikampanda, husda ikamwingia, kwa nini akubaliwe yeye? Akamwambia wallahi la aktulannak, nitakuua, wallahi nitakuua. Qabil akasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, kitendo chako cha kuua Allah subhanahu wa ta'ala mara nyingi huwa anawakubalia wale wenye tabia ya uchamungu, lakini wewe tabia yako ilikuwa haiko katika uchamungu. Wewe huna kawaida ya kutoa sadaka, kwa sababu Qabil alikuwa si mtu wa sadaka, lakini Habil alikuwa kila wakikuwa wanyama wake anawagawa kwa kaka zake wengine na dada zake anawatoa, lakini Qabil alikuwa akitumia mwenyewe kila kitu chake mwenyewe, na bali siku ya kupeleka kurbani alipunguza kala chengine chengine ndo kakipeleka huko. Akasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, ndio Allah akashusha watlu alaihim naba abnai adama bilhaqqi idh qarraba qurbana, wape habari ya watoto wawili wa Adam kwa haki kabisa. Idh qarraba qurbana, pale walipozikurubisha zawadi zao wawili, fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar, ikakubaliwa ya mmoja katika wawili wale, mmoja yao ikakataliwa. Qala la aqtulannak, yule aliyekataliwa yake akasema kumwambia yule iliyokubaliwa zawadi yake, wallahi nitakuua. Qala, yule mwingine akasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, kwa hakika Mwenyezi Mungu huwa anawakubalia wale ambao wana tabia ya ucha Mungu. Ni maneno ambayo yanakuja kwa mtu ambaye dhaliman linafsi, anakubali Mwenyezi Mungu tabia za wacha Mungu, lakini tabia za watu mafasik kama nyinyi hakubali. Tena akasema la in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak inni akhafu Allaha rabbal alamin. Ikiwa wewe la in basatta ilayya yadaka litaktulani, ikiwa wewe utainua mkono wako kwa ajili ya kuniua mimi, ma ana bibasitin yadiya ilaika liaktulak, mimi sitaukunjua mkono wangu kuja kwako wewe kukuua. Inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi naogopa zaidi kwa Allah mlezi wa viumbe wote, mimi ninaogopa kwake niue bighairi nafsin au fasadin, siwezi kuua. Akasema sasa inni uridu an tabua biithmi wa ithmika fatakuna min ashabi nnar wa dhalika jazaa'u dhalimin. Akamwambia tena, ninachokitaka ninataka wewe ubebe dhambi zangu mimi. Inni uridu an tabua biithmi wa ithmika, ninachokitaka mimi ubebe wewe madhambi yangu mimi. Ukiniua yale madhambi niliyoyafanya mimi utayabeba wewe, wa ithmika, na madhambi yako wewe ya kuua utayachukua mwenyewe. Fatakuna min ashabi nar, halafu utakuwa ni katika watu wa motoni. Wadhalika jazaa'u dhalimin, na hayo ndio malipo ya wenye kudhulumu nafsi za wengine. Naam, Mtume alipokuja akasema katika hadithi yake, atadiruna manil muflis, hivi mnamjua ni mtu gani ambaye kafilisika katika ummati wangu?
Masahaba wakasema naam ya Rasulullah, almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, mtu ambaye kafilisika kwetu hana pesa wala position ya kukaa, huyu kafilisika kweli Rasulullah. Mtume akamwambia sawa sawa, ndio ilivyo, kwa sababu mtu ukimuuliza nataka kiasi fulani, anamwambia nimefilisika kweli kweli hapa. Akasema almuflisu min ummati, mwenye kufilisika katika ummati wangu, man yati yauma alqiyama, atakuja siku ya kiyama, bisalati, ana sawabu za swala, wa siyami, ana sawabu za funga, wa zakati, ana sawabu za zaka. Lakini kitu gani? Wayati waqad shatama hadha, atakuja kamtukana huyu mtu huyo huyo, kafunga, kasali, katoa zaka, kafanya wema, lakini akija qad shatama hadha, kamwona fulani kamtukana, wa daraba hadha, kampiga huyu, wa qatala hadha, kamua, wasafaka dama hadha, na akamwaga damu ya huyu. Hawa watu wote Mtume anasema watakuja kutokea kesho kiyama, wana sawabu za sala, za funga, za zaka, lakini akija akamtukana yule. Hii tabia ya kutukanana ni mbaya sana, na ndio iliyojaa katika Waislamu wetu wa sasa. Yani wengi wetu tumekuwa tunatukanana ovyo ovyo, bali tunatukanana orally na practical. Manake tunatukanana tukionana na tunatukanana tukiwa hatupo. Manake mtu akiwepo kwengine huko anamtukana mwenziwe tu, anamtusi tu mwenziwe, usimwone vile yule kadha yule kadha, ni matusi yenyewe hayo, unamtukana mwenziwe. Halafu wewe ndo unaswali, halafu wewe ndo unafunga, wewe ikifika siku za zaka unakuwa mstari wa mbele kutoa zaka. Sasa hivi Mwenyezi Mungu kesho kiyama anasema katika hadithi yake Mtume, fayati yaumal qiyamata, atakuja mtu huyu kesho kiyama, zitachukuliwa thawabu zake, atapewa yule ambaye katukanwa. Zile thawabu zake za swala, za funga zitachukuliwa, atapewa yule aliyetukana. Fa in faniyat hasanatuhu, yakimaliza sasa mema yake atakayopewa huyu bwana, turiha finnar, anarembewa zake motoni, anachukuliwa na rushwa zake motoni, kwa sababu kashamaliza madhambi yake yote yamebakia, mema yake yote kampa huyu bwana, kwa sababu na yale madhambi ya huyu bwana anapewa yeye. Umenitukana mimi, mema yako nitakuja kuyachukua na yale madhambi yangu utayabeba wewe. Ndio yale aliyosema huyu Qabili kumwambia kaka yake, inni uridu an tabua biithmi wa ithmik, ninachokitaka wewe ubebe madhambi yangu na wewe ubebe madhambi yako, fatakuna min ashabi nar, afu utarushwa zako motoni, utaingia huko. Idha iltaqa as-saifu almusliman, zitakapokuja kukutana panga za Waislamu wawili, alqatilu walmaktulu fi nnar, muuliwa na mwenye kuua wote wataenda za motoni. Masahaba akashtuka, ya Rasulullah, hadha alqatil fama balu almaktul, huyu ni muuaji, sasa vipi hukumu ya huyu mwenye kuuliwa? Wote wataenda motoni. Mtume akasema innahu kana harisan an yaktula akhihi, huyu alikuwa anapupa ya kutaka kumuua nduguye. Tusome adhan alafu baadaye tumalize habari yetu ya Adam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwa hiyo watukufu wa Islam, pakawa pana hiwari baina yake, mazungumzo baina ya Qabil pamoja na Habil. Qabil anamwambia kaka yake Habil, la aqtulannak, wallahi nitakuua. Lakini Qabil anamjibu innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, kitakachokubaliwa siku zote ni kile kitachotoka kwa wacha Mungu, lakini kwa wasio na ucha Mungu hakiwezi kukubaliwa kitu. La imbasatta ilayya yadaka litaktulani, ikiwa utanyoosha mkono wako wewe kuniua mimi, ma ana bibasitin yadiya ilaika liaktulak, mimi sitanyoosha. Basata manake kunyoosha. Inna Allaha yabsutu yadahu billaili liyatuba musiu nahara wa yabsutu yadahu binnahari liyatuba musiu llaili wala yazalu yafal dhalika hatta takhruja ash-shamsi min maghribi al-ardi ila mashriqi al-ardi. Manake basata kunyoosha. Kwa hiyo ukininyoshea mkono wako lengo kuniua mimi, sitanyosha wangu kukuua wewe. Inni akhafu Allaha rabbal alamin, namwogopa Allah mlezi wa viumbe wote.
Inni uridu an tabua biithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar, mimi ninachokitaka kwako ubebe madhambi yangu, ubebe na madhambi ya kwako mwenyewe, alafu uwe ni katika watu wa motoni. Wadhalika jazau dhalimin, na hayo ndio malipo ya wenye kudhulumu. Baada ya kusema maneno yale, Kabili akakasirika kweli kweli, akachukua khataa, akabeba jiwe lake. Fatawat lahu nafsuhu qatla akhihi, akaliona pembeni jiwe akalivurumisha katika kichwa cha mdogo wake Habili. Fadaraba Habilu min ba'd ra'sihi, kampiga katika sehemu za kichwa chake, akaanguka chini Habil. Habili akawa ni safaku dima, ni mwenye kumwagika damu. Baada ya kumwagika damu Habil, damu yake ile ikapoteza maisha yake. Ndio maana wale malaika walipotuona sisi kule maisha wakati Allah alipotaka kutuumba, wakasema kumwambia Allah, msikilize Mwenyezi Mungu anasema vipi? Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, ewe nyi malaika wangu. Mwenyezi Mungu anasema kumwambia Mtume Muhammad, idh qala rabbuka, aliposema Mola wako, ai Muhammad, rabbuka lilmalaikati, kwa malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi ni mwenye kujalia katika ardhi kuwe na kiongozi. Malaika, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Hivi Mola wetu unajalia tena uko ardhini kiumbe ambaye atakwenda kumwaga damu, atafanya ufisadi, wayasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, sisi tunalitukuza jina lako na wewe kwa hakika tunakuhimidi ewe Mola wetu. Allah, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi nakijua kile msichokijua. Allama Adama al-asmaa kullaha, yani kana kwamba walituona mapema kwamba hawa watakwenda kuua sana kama walivyoua majini hapa duniani, wakafanya ufisadi katika hii ardhi. Kwa hiyo akasema ya Rabbi atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Kwa hiyo huyu Qabil akawa ni safaku dima, ni mwenye kumwaga damu, wa yusfiku damun Habil, akaimwaga damu ya Habil. Habili akafa. Fatawa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu, ikampata nafsi yake sasa na kumuelekeza nafsi yake katika jambo la kuua. Faqatalahu, akamuua kaka yake. Fa asbaha min alkhasirin, akapamba ukiwa ni mwenye kukhasirika kabisa, kala khasara sana. Manake kashaua, anajigusa kichwa, kwa nini niliua sasa? Nitafanya nini mimi huyu maiti nikairejesha nyumbani hivi hivi? Nikifika huko nitaulizwa nini mimi? Nifanye nini sasa kwa maiti hii? Mwenyezi Mungu akampa cha kufanya. Fabaatha Allahu ghuraban yabhathu fil ard, akawapeleka Mwenyezi Mungu kunguru. Kunguru wawili walishuka pale mbele yake. Huyu Qabil akawa anatizama vizuri pale, manake alikuwa yuko mbele ya mwili wa mdogo wake. Akawakuta kunguru wale wawili wanapigana, ghurab, kunguru wanapigana kweli kweli, kunguru wale. Mmoja katika wale akamuua nduguye. Alipomuua sasa yule mwingine muuaji akaanza kufukua fukua chini ya ardhi, kaanza kufukua kufukua kishimo, alafu akamchukua mwenziwe akamtumbukiza. Yabhathu fil ardhi, manake anachimba chimba katika ardhi, alafu akamfukia nduguye, alafu akapafukia. Liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhi, lengo hawa kunguru wawili kuletwa ni kumuonyesha huyu Qabil vipi ataweza kumhifadhi, kumstiri huyu ndugu yake. Qala, akasema ya wailata, ole wangu mimi, mimi ajaztu, nimeshindwa, an akuna mithla hadha ghurab, kuwa kama huyu kunguru hapa, nimeshindwa.
Ajaztu an akuna mithla hadha ghurab fauwari sawata akhi, nimeshindwa mimi kuwa kama huyu kunguru nikamhifadhi na kumstiri ndugu yangu katika sehemu yake ya kabri. Fa asbaha minan nadimin, akapambaukiwa ni mwenye kujuta kwa matendo aliyoyafanya. Kajuta sana, kwa nini niliua? Baada ya kumzika nduguye akarudi zake kwao, karudi peke yake. Adamu akamuuliza, aina akhuka, aina Habil, yuko wapi kaka yako, yuko wapi Habil? Akaanza kutizama chini, ya abi kad khasirtu ala nafsi, nimeikhasirisha nafsi yangu, nimekula khasara kweli mimi. Kad kataltuhu, nimeua mimi abi. Akatalta akhak, umemuua kaka yako wewe? Sema naam, kad kataltuhu, nimeshamuua zamani. Kaili tuzawija ukhtaka ala nafsik, ili umuoe tu dada yako mwenyewe, umemuua nduguyo. Sema wallahi ya abi asbahtu minan nadimin, nimepambaukiwa mimi, ninajuta kwa nini nilifanya haya. Min ajli dhalik, sasa kwa ajili hiyo, katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala nnasa jamia. Kwa sababu hii ya kitendo chake alichokifanya huyu Qabil, ikaandikwa Mwenyezi Mungu kwa wana wa Bani Israila na umma mzima, kwa yeyote yule atakayekuja kuua, yoyote atakayekuja kusimamisha kifo akaua au akafanya ufisadi katika ardhi, fakaannama qatala nnasa jamia, kana kwamba vile ameua watu wote. Waman ahyaha fakaannama ahya nnasa jamia, na yule atakayewafanya wengine wawe hai akawapa uhuru wao, basi ni sawa na kwamba amewafanya watu wote waliobakia kuwa ni hai. Kwa hiyo dhambi ya kuua ni mbaya sana, na mtu wa mwanzo kuua, na hapo ndipo awalu maasia yalipoanza ya kuua kwa huyu kijana anaitwa Qabil. Mtume alipoenda zake safari ya Isra wal Miraj, alimuona Adam yupo katika sehemu kakaa. Idha nadhara an yaminihi dhahak, akitizama katika upande wake wa kulia Adam anatabasam, anacheka. Wa idha nadhara an shamalihi baka, lakini akitizama upande wake wa kushoto analia. Mtume akashtuka kitendo anachokifanya Adam. Mbele akamuuliza Jibril, kwa nini inatokea hivi? Idha nadhara hina nadhara an yaminihi dhahak wa hina nadhara an shamalihi baka, ma yusiba li Adama, kimemsibu nini Adam? Sema naam, idha nadhara au fi yaminihi, katika upande wa kuliani mwake, yara aljannata, anaona pepo, wa ibnihi, na mtoto wake Habil, yusarri'u fil janna, yuko katika pepo pale mtoto wake. Lakini akitizama upande wake wa mtoto upande wake wa kulia, anamuona mtoto wake wa kiume Qabil anakuwa yupo katika moto wa Jahannam, moto unamuunguza ukimgharikisha, huku akisema ya Rabbi aqimi saa, kisimamishe kiyama. Labda pengine kwa kiyama kuna takhfifu. Kwa hiyo akitizama upande wake wa kulia anacheka kwa sababu mtoto wake wa kiume Habili yuko peponi. Akitizama upande wake wa kushoto analia kwa sababu mtoto wake wa kiume yuko motoni Qabil. Kwa hiyo dhambi ya kuua Waislamu ni katika dhambi mbaya sana, na Mwenyezi Mungu atutoe katika dhambi hii, kwa sababu Mtume anasema alqatil walmaktulu fi nnar, muuaji na muuliwa wote hao watakwenda zao motoni. Ikitokezea mtu sasa kaja akakwambia nitakuua, mwambie la imbasatta ilayya yadaka litaktulani ma ana biqatilin ma ana bibasitin yadiya ilayka liaktulak, ikiwa unahitaji kuniua mimi siinui mkono wangu kutaka kukuua wewe. Inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi ninamwogopa Allah mlezi wa viumbe wote. Wa inni uridu an tabua biithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u dhalimin, na mimi ninataka saa hizi dhambi nilizozibeba mimi uzibebe wewe na yao madhambi yako kuwa, halafu utakuwa ni katika watu wa motoni, na hayo ndio malipo kwa watu wa motoni. Njooni biidhnillahi katika Alhamis inayofuata tuende tukawatizame watu ambao waliua halafu wakajibabaisha kama hawajaua.
Pale pale katika dhambi ya kuua. Wameua halafu wakajibabaisha kana kwamba wao hawakuua na wakabisha kuwa hawajaua. Kisa hii imo ndani ya Qur'anul Karim, imeelezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Njoo tuisikie na njoo tupate faida, na wale ambao watakuwa sio mahdhura, Allah awasamehe madhambi yao. Na kwa wale, naam, nasema madhambi kwa sababu mmoja katika wenye kusema anasema idha dhahaba ar-rajulu fi riyadil jannata, akiondoka mtu katika viwanja vya peponi, faghfir lahu dhanbahu, mumtakeni Mwenyezi Mungu msamaha amsamehe, kwa sababu hivi ni viwanja vya peponi biidhnillah. Kwa kauli yake Mtume, mtakapopita katika viwanja vya peponi, idha marartum min riyadil jannata farta'u, mkipita katika viwanja vya peponi farta'u, ekeni makazi yenu, kaeni hapo. Masahaba kauliza, wama riyadul janna ya Rasulullah, hasa hivyo viwanja vya peponi ni vipi? Faqala Rasulullah, riyadul jannata halaku dhikri, pale ambapo anatajwa Mtume pana darsa, watu wamekaa wanasemeshana hili na lile, hapo ndipo katika viwanja vya peponi. Akiondoka mtu, mtakieni msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunachokihitaji zaidi tuweni mahdhura walaisa maadhura, kuhuisha msikiti na katika hali nyingine zozote, na vijana wengi wapate mfano kutoka kwetu sisi. Fastaghfiruhu yaghfir lakum fayafuz almustaghfirina wa ya najata at-taibin. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'alla sa'ata al-ijaba an tuyassira alayna umurana umura ad-dunya wal akhirah waqdi jami' hajatina. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama bifadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.